Kaskazini mwa kaunti ya Laikipia tunampata mwanafunzi wa miaka 14 wa darasa la 5 akiwa katika shughuli za nyumbani. Msichana huyu ambaye jina na sura yake tumeibana na aliye na mimba ya miezi 4 ni mmoja kati ya wasichana wengi katika kaunti hii waliopata mimba za mapema. Babake ni mwingi wa mawazo asijue la kufanya, huku ikizingatiwa kuwa mwanawe karibuni atakuwa mama mzazi licha ya umri wake mdogo.
Ile mtu amefanya hii kitendo ni mtu ya nyumbani kabisa, ambaye ni anko yangu kabisa. Hata mara mingi na wachanga hapo kwa nyumba akiwa naangalia TV hapo mpaka hata saa 8. Mimi nashunga nje huko mbali, lakini kumbe shida iko hapa tu nyumbani. Hii mtu siwezi dhania ndio anakuja kuharibu kwangu.
Kulingana na Josephine Darius, mkereketwa wa haki za watoto, wasichana wengi wa jamii za wafugaji katika kaunti hiyo ambao ni asilimia 11 ya watu wamekuwa wakipata mimba za mapema. Visa 8 vya mimba za mapema vimeripotiwa katika eneo hilo tangu mwanzo wa mwaka huu, na huenda idadi hiyo ikaongezeka huku ikizingatiwa kuwa watoto wengi wako nyumbani.
Tulianza tu tukiwa shule, Saturday anakuja, tukaendelea hivyo mpaka hii shida ikatokea.
You find like in a village, like actually somebody was telling me that they don't think any girl will go back to school. So it's really an issue that is happening on the ground as much as people are not talking about it, but we are losing a lot of girls to teen pregnancy.
Sherehe ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ilifanyika hii leo katika kaunti ya Kajiado. Waziri wa Jinsia Profesa Margaret Kobia amesema kuwa hatua ambazo Kenya imepiga kuhusiana na haki za watoto imeathiriwa pakubwa na janga la korona.
But we are saying that time has come where courts need to be friendlier in terms of how they engage children, where they give them maybe free legal service, and where their cases are not kept in court for too long. So access to friendly justice is one way of promoting children's rights and their well-being.
Pronouncement of the girl child has been more pronounced before because of the vulnerability and the neglect the girl child have suffered before. But where we are today is slightly a different ballgame. I think in the next few years, the boy child will actually need the campaigns that have taken place previously with regard to the girl child.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, gavana wa Kajiado na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo.
I can tell you for a fact that President Uhuru Kenyatta's insistence that FGM must end by 2022 is one of the major policy wins. It's not every president in countries where FGM has been prevalent who has bought into the agenda and is taking leadership for it. That's indeed a very successful outcome.
Serikali imepania kumaliza kabisa visa vya ukeketaji ifikiapo mwaka 2022, ila mengi yanapaswa kufanywa ili kuafikia hilo. Dan Kaburu, K24, saa 1.